Naomba mwambie Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi tushirikiane na watu na maendeleo, watu walemavu wa akili, asipigwe, asitengwe, hiyo mimba utotoni na ukimwi na zote hiyo.
Dunia ikiwa katika mfululizo wa siku 16 za kuhamasisha mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi Zanzibar limepaza sauti wakionyesha kutokufurahishwa na ukatili wa kijinsia unaofanywa na baadhi ya watu katika jamii. Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa Mjini Magharibi, Simon Pasua, amesema jeshi la polisi limejipanga kushughulikia watu wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, huku akiomba iundwe sheria ya kufuta dhamana kwa wahalifu wa matendo hayo.
Napenda kuchukua fursa hii kukuomba Naibu Spika, pale barazani kuna kipengele ambacho sisi jeshi la polisi tukiwa katika uchunguzi wetu kinatupa changamoto kubwa sana, swala la dhamana. Hawa wote ambao ni wahalifu wa matukio haya, pale wanapokuwa tumeshakamata wako katika mahakama, amini katika vituo vyetu vya polisi, mara nyingi jeshi la polisi tunajikuta tunafikishwa mahakamani kwa kipengele, kwa nini tunakaa na hawa watu muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naomba pale barazani mturekebishie ile sheria yetu ya kukaa na hawa watu. Hawa watu tunaomba kabisa wafutiwe dhamana. Tuna ushahidi na tuna kesi nyingi ambazo wanapokuwa nje ya dhamana, wengine wanadiriki tena kurudia matendo hayo hayo.
Akihutubia wageni waliofika katika maadhimisho, naibu spika wa Baraza la Wawakilishi ambaye pia ni mgeni rasmi katika shughuli hiyo, Mgeni Hassan Juma, amewapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanaoifanya katika kuhakikisha vitendo vya ukatili vinapungua katika jamii.
Swala la kuadhimisha siku katika siku hizi 16 ni muhimu sana katika taifa letu, na ninakupongezeni sana kwa kuwa katika kufanya maadhimisho haya na kufikiria suala hili umeona umuhimu mkubwa sana wa kuadhimisha na kuendelea kufanyia kazi suala zima la ukatili wa kijinsia. Na kama tunavyofahamu sote, ingawa katika risala yenu mmezungumza kwamba tatizo hili kidogo limepungua, lakini bado ni tatizo ambalo kwa kweli linaipa shida na linakosesha amani jamii yetu.
Akiendelea kuzungumza na wananchi, mgeni rasmi ameelezea kwa masikitiko namna baadhi ya wanawake wanaodhalilika katika ndoa.
Malezi ya watoto, na hili linakuwa mara nyingi sana pale ambapo talaka inatokea, mara nyingi akina mama wao ndio wanakuwa wanaachiwa ulezi wa watoto wale, hasa kama alikataa kumkabidhi baba kuwalea. Hiyo ni changamoto. Wengine wanasusa kabisa, anaondoka yeye au anakutoa yeye. Napata kesi nyingi sana zinasikitisha, na mimi mwanamke kwa kweli huwa nasikitika sana kesi nyingi sana za wanawake kudhalilishwa, anaachika, anaachwa, anaambiwa toka ndani ya nyumba, kishakaa miaka 15, toka na watoto wako, unaondoka. Kwa kweli na huo ndio udhalilishaji wenyewe. Inasikitisha sana. Lakini kutizama muhimu wale watoto wataishije bila mama na baba, hilo ndio suala muhimu sana. Kwa hiyo watoto tunaona tunaanza kuwapeleka, tunasema watoto wetu ndio taifa letu la kesho, lakini hawa watoto tunawajeruhi kwa kuwapeleka katika maisha magumu zaidi, ambayo ni kwamba aidha anamkosa mama au anamkosa baba. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jambo ambalo lazima tulitilie mkazo katika mafunzo yetu mbalimbali ambayo tunatoa kwa kuona wazazi wanatimiza yale majukumu yao kama wazazi kulea watoto.
Na kuwapa mahitaji yao ya lazima.
Nao baadhi ya watu walioshiriki katika maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia walikuwa na haya ya kusema.
Kama ni mwalimu, tuna nafasi ya kuwaeka watoto na kuzungumza nao madhara ya jambo hili la ukatili, na kwamba tunawafunza watoto wavunje ukimya katika jambo hili, kwa sababu mtoto unapokuwa unambana sana akawa atashindwa uhuru wa kuzungumza, lakini unapompa elimu kwamba anavunja ukimya, it means kwamba analokuwa nalo shida yote katika inayomkumba katika jamii, ama mwenyewe binafsi njiani ama nyumbani, aweze kuzungumza. Kwa hiyo tunawaelimisha watoto ili waweze kujitambua kwanza, alafu kuweza kuzungumza yale mambo ambayo tayari wanayo.
Vipi kwa watoto ambao wana ulemavu kama ulivyokuwa mwalimu?
Kusema kweli hilo ni changamoto kama nilivyozungumza, kwa sababu watoto wangu mimi wenye ulemavu wa akili hilo jambo linawagusa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu utajikuta wao wenyewe kwanza hawawezi kujieleza, kwamba ukijikuta kwamba hata kama unakuta mtu unaweza kumsemea, unakuwa hatufikii kwenye haki ambayo yeye itamlinda moja kwa moja.
Uzalishaji ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha kwamba unamalizika katika jamii yetu. Kwa hivyo tushirikiane, kwa sababu kama msemo ambao mliusikia hapo kwamba ukipingana na wale ambao wanatafuta ufumbuzi wa tatizo, basi ujue kwamba na wewe ni sehemu ya tatizo, kwamba vinapotokezea hivi vitendo basi tusivifumbie macho, tuende sehemu husika tutoe taarifa ili hatua stahiki zichukuliwe.
Maadhimisho haya yalianza kwa maandamano ya amani huku yakiwa na mabango na ujumbe mbalimbali na kisha burudani mbalimbali zikiwepo katika shughuli hiyo.